Upande wa Neema Gospel Choir, timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa gospel kutokea hapa nyumbani Tanzania. Moja kwa moja kunazo nyimbo nyingi ambazo wameziachilia kupitia live recording yao, na nyimbo zote zimekuwa na mapokezi mazuri, lakini zipo nyimbo ambazo zinafanya vyema zaidi kwa maana ya kuongoza kufanyiwa challenge, na leo nimetaka kujua kutoka kwa music director Fredrick Masanja, wimbo upi hasa unaongoza wa kufanyiwa challenge kupitia nyimbo zote zilizoachiwa kutoka kwa Neema Gospel Choir. Fredrick Masanja.
Asante sana Magupa, asante sana. Leo umeingia kwa gia tofauti. Swali lako ni tricky sana, lakini niseme kwamba Neema Gospel mpaka sasa katika live recording yetu tumetoa nyimbo 8, na katika hizo nyimbo 8 nyimbo hizi zinatofautiana sana, kila wimbo una mapokeo tofauti. Wimbo ambao umeongoza kwa kufanyiwa challenge nyingi na watu wametuma clip nyingi ni wimbo wa Msalabani. Wimbo wa Msalabani umekuwa na response nzuri sana kwa watu kurudia kwa kutuma clip zao wakifanya challenge. Lakini sasa kuna nyimbo nyingine ambazo zimeenda zaidi. Mfano wimbo wa Mwema umeenda sana. Huo wimbo nao unaongoza sana kwa kutumika maharusini. Nafikiri unaweza ukaelewa kwamba maneno ya ule wimbo umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Kwa mtu hata anapofunga ndoa huwezi jua historia yake. Unakuta mwanamke labda aliachwa mara tatu, nne, tano, ameshachumbiwa, mwingine mwanaume naye pia amechumbia akaachwa. Sasa akipata nafasi ya kufunga ndoa anakuwa lazima aimbe wimbo Bwana pokea sifa za mioyo yetu. Lakini wakati mwingine pia wimbo mwingine ambao pia umeenda zaidi ni Temporary. Temporary watu wanaimba kwamba magumu unaopitia ni temporary. Kwa mtu akiona vipi, hata maharusini umepigwa sana. Lakini pia ule pia melody yake ni ya mapiano, kwa hiyo umesababisha upigwe vizuri sana kwenye events nyingi. So nyimbo zetu kwa kweli zimekuwa na mitazamo tofauti na mapokeo tofauti sana. Nyimbo Jina Yesu, nyingine ni worship, nyingine nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye ibada. Of course kuna nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye ibada nyingi sana, kama wimbo Jina Yesu unaimbwa kwenye ibada, kwenye matamasha mbalimbali na watu mbalimbali. So tunaweza tukasema kwamba nyimbo zote zimepokelewa kwa namna tofauti kabisa. Tuna mambo mengi mwaka huu Neema Gospel Choir kama ambavyo nimesha kutangulia kusema, lakini kuna event kadhaa ambazo tutazitoa. Of course baada ya wiki moja inawezekana tusiwe Dar es Salaam, lakini Ijumaa Magupa nitakwambia tutakuwa wapi. Itakuwa ni mahali fulani tutaenda kuwapelekea watu neno zuri sana la Mungu na wataenda kuiona Neema Gospel Choir live Ijumaa. Watu watajua tutakuwa wapi next weekend. Kwa watu wakae tayari, wakae karibu na redio zao, watasikia mengi sana kuhusu Neema Gospel. Thank you so much.
Huyo ni Fredrick Masanja akizungumza. Wimbo ambao unaongoza kwa challenge ni Msalabani, lakini pia nyimbo zote ni nzuri na zina wapenzi wengi sana. Mwema, Jina Yesu, Temporary na nyingine nyingi, zote ni kali sana. Yote kwa yote kuna sehemu ambao watakwenda Neema Gospel. Endelea kukaa kwa kutulia uweze kufahamu zaidi, lakini pia tuungane pamoja kuweza kumpa pole mwenyekiti wa Neema Gospel Choir, ameondokewa na baba yake mzazi Askofu Nkola, askofu wa AICT Shinyanga.